Alright, jiulize ingawa wale watu ambao unaishi nao ni wa kukuongezea wala ni wa kukugawagawa wala ni wa kukutoshako wala ni wa kukumultiply, yani kukuzidisha. Ask yourself these questions. Those people you're around with a couple every time, are they the people to divide you, to subtract you, to add you, or to multiply you? Thus you're able to understand the environment you live in, if at all it's a growth environment or a destructive environment. Just ask yourself those questions. I'm going to just discuss to you about the kinds of people, the four kinds of people, the four categories of people that we stay around in the environment we live in. Ngiye kubaganirira ubwoko bune bw'abantu nanga se uburyo bune bw'abantu tubana nabo mu buzima tubayemo hafi yacu. Bityo rero uze kwibaza nanga se uze kwibyumvisha abantu ubanye nabo ni abahe, ni iyihe category nanga se ni ubuhe buryo bw'abantu ubanye nabo. Then you determine if you're in the right spot with the right people or the wrong people, and then you understand that the future is revealing, nangwa se the future is promising given the category of the people you are associating with today, tomorrow and after tomorrow. Bityo baada hapo uje ujue wale watu ambao wanaishi nao kama ni wa kukuongezea wala ni wa kukugawagawa wala ni wa kukumultiply wala yani ni kukuzidisha wala ni wa kukudivise. Hizo ndizo maswali ambazo nataka niweze kuwavunja vunjia mzuri nikiwaongelea kwa sababu muda naenda. Okay, so we have four kinds of people. Tuna watu wa namna nne. Tuna watu wa namna ngapi? Nne. Na ndio hao watu nataka niwaoneshe kuwe ili we uweze ukajua uko na watu gani na kwa maana gani uko na hao watu, na alafu sasa baada ya hapo, ingawa una wale watu vinaweza vikaisha namna gani wala vinaweza vikafikia wapi. If you are with these kinds of people, these kinds of persons, where do you think or where do you presume to end to? All right, karibu sana Mr. Oshimukero. I hope right now you're not at work. Today you're now with me. I believe you're not at work. So, I will not take a long time, by the way. Just want to go straight forward because I got to take a sleep right now shortly. And I want to just discuss this to you very, very quick. First of all, before I discuss this to you, I want to tell you that kuna shida mkubwa sana, kuna shida mkubwa sana kando kando hapa. Ukiona vile watu wanashiriki na wenzao, ukiona watu vile wanashiriki na wenzao, wanawapa muda yao, kama sijidanganye vile kama 100, almost 100 kwa 100, karibu hadi 100 kwa 100, wanawapa muda karibu hadi 100 kwa 100. Ukahereza umuntu umwanya gwawe gushobora kuba nanga se gushobora kuba hagati ya 50 kugera ku 100, hagati ya 50 kugera ku 100, umwanya ukaguhereza uwo muntu nangwa se ukaguhereza abo bantu. Those people you're giving that time of yours, 50% or between 50 and 100%, those people you're giving your time, you're sparing time with, in whatsoever businesses, do you think it is rational or it is not rational? What are kinds of these people? Who are these kinds of people? Are they beneficial to you? Everybody's beneficial, but depending on your goal, depending on your goal, depending on your vision, depending on your purpose, are these people to develop you or they are there for other purposes, just to waste your time? So understand, that's why I brought this topic to you. I've seen a lot of younger people, a lot of even adult people, they are wasting time with wrong people. And then at the end of it all, they find that they've wasted a lot than they would have saved. So, the first category of the people is this one. Namna moja ya kwanza ya watu ni hii. Kuna wale watu wa namna ine, na ya kwanza, namna moja ya kwanza ya watu ambao tunaishi nao ni moja hii. The one of the category of the people we live with or around is this. The dividers. The dividers. The dividers people, wale wa kukugawagawa, they are those people whom you have made a step, you have made a step and they feel if If it would be possible, they would divide all those steps you make and just put everything, mix everything, and they feel that they don't want you to make any other step. You try this way, they don't want you to try that. You have friends of yours. They want to go to your friends. They want to go to your family. They want to go to your colleagues just to backbite behind you, just to say the wrong, the bullshits behind you, because they know that you're getting a step towards success. Dividers, bari abakukugawa, wale wakukugawagawa. Uko we hapo, uko natia paa mbele, wao wanataka wakate ile paa. Ndio kusema eti unafanya connection, wanataka wakate ile connection. Una jamii yako, wanataka wagawagawe, wale wa ndugu zako, wale marafiki zako, wale wenzako. Cutting your connections. Those people are there in the life, and those are people that are one of them that I'm talking about, that you have to be very careful with them in this year 2022. If you are going somewhere based on your purpose, basing on your plan, basing on your goals, basing on your vision. Ingawa una shabaha unaifuata, ingawa na lengo hiyo unaifuata, ingawa una vision hiyo unaifuata, angalisha kwa wale watu ambao wanatarajia wani hao watu wa hii kategoria ya kukugawagawa. Hawataki uwe na rafiki, hawataki uwe na ndugu, hawataki uwe na mwenzako, hawataki uwe na connection hata kidogo. Ntabashaka kugira ngo ugire inshuti, ntabashaka kugira ngo ugire friend, ntabashaka kugira ngo ugire, umuntu wese wo muvuga rumwe. Bumva ko bashaka kugira ngo bakugabagabe, bakugabagabe. Babona uhagararanye na runaka ngo ha, ngo uriya uramuzi, he, ule unamjua, ngo ule, he. Banaanza create, they start creating false information against you, false deals against you, falsifying information just about you, because they see that you're making a step, because they see that you're trying to do something that for them they cannot do, nor can they manage, because they have what they can do though. Why don't they go and do what they can do best? And if you're doing what is right to you, what is best to you, they leave you alone. No. But remember, those people are there too. Such a category of people are there. Dividers. Wakukugawagawa. They don't want your friends. They don't want you either. They don't want your family. They don't want your connections. They don't know how, they don't want your success. No, those people are there. Dividers. Wakukugawagawa. Those people to divide you, they are there. That's one category of the people. Do you understand what I mean? So the point now is though, the point is, who are those people are you with? I'm still going. I have three more kinds of the people I'm going to discuss to you. Who are those are you with? Are you with the dividers or with the ones that I'm going to discuss to you right now? I'm telling you, as you look forward to success, as you look forward to strategizing and prioritizing into what is right, what is wrong, about achieving your goal, your vision, your purpose, you got to be careful with some of these categories of people I'm going to state here or I'm going to discuss to you. One of them I have discussed, the dividers. Wale wa kugawagawa. Wale wa kukugawagawa. Wale wa kukugawagawa. You know, the dividers people. They don't want you to be with a friend. They don't want you to make any step forward. They don't want you to be with a family. They don't want you to have a wife. They don't want you to have a husband. They don't want you to have a child. They don't want you to have your family. They just want to, cut, divide you. They don't want you to have anywhere you are attached. You understand what I mean? Those people are there because they're not happy of your life either. Because they're not happy of your family. Because they're not happy of your marriage. Because they're not happy of your business. Because they're not happy of what steps you're making forward as far as you are achieving or achievements are concerned. Those are there. Be careful, my people. Especially the young people. Especially the younger people. By the way, I will add another category. I will add another category. And I will add it there. Let me not go to that one. Then the other category of the people, yani ile kategoria ingine ya wao watu, mnaijua ingine? Wale wa kukutosha. Nitazifuatanisha hizo mbili hizo. Wa kukutosha, the minusers. The minusers, the subtractors, wale wa kupunguza. Unataka tia pwe mbele, yani pa mbele, Banakokota na bako narudisha nyuma. Unatia pa mbele, banakokota na bako narudisha nyuma. You make a step, they pull you down. You make a step forward, they pull you backward. Those people are there. And by the way, they will show you like they're friendly to you. Watakuonyesha kama wako marafiki zako hivyo, lakini wale watu wako pale ili ufanye pa mbele, wakokote na wako narudisha nyuma. They are there. They are there. You know them. So, who are those kind of people are you living with? Ni watu gani ambao unaishi nao? Ni watu gani ambao unajadiliana nao mara na mara? Muda yako zaidi unaipatia watu gani? Unaipatia watu gani? Ni wale watu wa kukugawagawa, ni wale watu wa kukukokota na wako narudisha nyuma? Bana kokota, rudi nyuma. You know the behavior of these guys, of these traditionalists of Africans. When you get a baby, you produce a baby, that because for you have produced a baby, a baby boy, yet for my only produce girls, batakutosha. They are there. Banakuwinda because you have produced a baby boy. Yani ujinga ni kuzidi kipimo, lakini bako pale mnabajua, na japo mnakula nao, mnashinda nao, au mnakula nao, mnashinda nao. Chameleone, you know better. You know better that song of Chameleone, right? Iyo ndirimbo ya Chameleone mnayizi. Ngo rafiki yako ndiye adui yako, unakula naye, unacheza naye, unabonga naye. Hey. That's Chameleone of Uganda. He sang about that song. He was right. He wasn't wrong. Whether it's your family member, whether it's your friend, whether it's your wife, whether it's your who, whether it's your brother, first understand that he or she might also be part of the same category of the people I'm talking about. Anaweza kuwa naye kumbe wale wenye wako na kukokota, bana kokota wewe na wako narudisha nyuma. Jueni ya kwamba naye mwenyewe hafurahie kwa wewe unaendelea mbele, unasonga mbele, na japo yeye anashinda kwenye pombe, na japo yeye anashinda kwenye wapi? Muwabibi, na japo yeye anashinda kunyumba na anashinda kunyumba. Saa zingine hawa banafika Amerika, hapo bako anashinda kuma games. Anashinda kuma games, anashinda mubabibi, anashinda mukanyanga, anashinda mu drugs. Wewe unasonga mbele. Alafu ndio yeye unawaza atakupendea neema. Oh, shit. Atakokota na iko narudisha nyuma. Mlishawaona ba mingi. Mlishawaona ba mingi. That's the point blank. That's the kind of the people also I'm talking about. The minusers, the subtractors, bale wa kupunguza punguza, eh? Punguza punguza. Ndugu yako hatakuua. Hatakuua, lakini atakokota na iko narudisha nyuma. Kwa sababu gani? Eti wewe, bana, wewe ushafaidika, wewe baba ashakupatia shamba mzuri, we, you know, mke wako ni wa mzuri, yeye na kuheshimiaka, you know, my friend, I'm telling you, those people are there. Ngo wewe uko unaniambia hivi kwa sababu wewe, you know, just no sense, only excuses. You tell the person, your brother, "Hey man, come on, let's do this and we see what we can do. We see where we can reach as a family." Because you know, when you're together, making a bond with your brother, oftentimes it becomes very strong. Zaidi sana wakati unaambatana na ndugu yako, inakuwaka kitu mzuri kwa maendeleo zaidi sana. Lakini atakukokota na iko narudisha nyuma. Minusers, subtractors, ndio hiyo hao watu niko nawaita. Abakukugabanya, baragabanya gusa, baragabanya. Baragabanya gusa, banakupunguza, punguza, punguza, punguza. Pasipo kufanya timu na weye hivi, kwa sababu kwanja na bado urafiki déjà kuna ile damu, kuna ile damu. Lakini pasipo kufanya timu na weye muambatane hivi, yeye atakuwa na iko natosha hivi. Toka bwana, toka bwana. Bama njo banatoka banakuwa banani, banakuwa ba, by the way, this light is very, hii mwangaza iko kidogo, ngoja nitie mwangaza mzuri. And put on some little light, guys. I think, oh shit, what have I done? Okay. Okay, sorry guys, I'm trying to put in more light. My light was not really making sense. It was a little bit. Okay, so We have to be clear. Inabidi tuelewe hao watu ambao tunaishi nao, hao watu ambao tunaishi nao ni kategori gani za hao watu, na wale watu wanatutakia mema wala wanatakia mabaya. Baadaye kujua hao watu, baadaye kuelewa hao watu, ndio hapo utakuja kugundua kwamba kategoria ya watu fulani, yani mtu fulani iko kwa kategori fulani, na hiyo kategoria wale watu fulani hawanitakie mema. Lakini na bado hata hujajua kama wale watu wala ile kategoria ule mtu wala ya wale watu hawakutakie mema, jioni ya kwamba mwanadamu mwana umuntu akozwate. Mwana muntu yani mwanadamu hata kwa furaha wakati anaona wewe unasonga mbele, because that's human nature. Ile ni kitu yenye inakuwa kama damu, kwa sababu anataka awe na awe na awe na kila kitu chote. Hiyo ndio karakteri, yani nature ya mwanadamu. Hata kwenye mezani hapo kwenye Biblia, Mezani 27, 27, Proverbs 27, go there, Proverbs 27 if I'm not mistaken. Utakuta hapo banasema kama mwanadamu yani kuhitaji, kutaka kwa mwanadamu ni kama vile yani chumba cha wafu, chumba cha maiti, which means that there is nothing can give a human being and a human being gets satisfied. Hakuna hata mwanamke mzuri, hata mwanaume mzuri, hata mali apata gani, hakuna kile ambacho kitamshibisha mwanadamu. Sasa nataka nikuelezee sasa, baadaye kujua kumelewa mwanadamu na baadaye kuelewa hizi magrupe za watu ambao nimeongelea deja. Nimeongelea deja mbili na nitaongeza zingine. Nataka ujue unasimamia wapi kama mtoto, kama mama, kama baba, kama community, mnasimamia wapi? Tuko naelewana? Okay. Nimetoka kwenye wanaita minus, yani subtractors, baada banataka batoshe. Awe baba, awe mama yako, awe mke wako, awe nani yako, jua ni wale watu wako. Na inabidi ujue namna jinsi ya kuishi nao. Ni unawapatia muda pata gani? Wanani unawapa muda yote wala ya mingi? Kwa sababu hiyo muda yote kwenye unatia hiyo muda, ndio hapo kutatokea mafaidiko zaidi wala mafaidiko machache kwa mwisho ya mwaka. Siko nadanganya. Twende kwa kategoria nyingine sasa. Kategoria nyingine ni wale sasa bana kuongezea. Wale wa mibaraka. Wale wa mibaraka. Ona kijana, unaenda kushule ndio, lakini school fees imekosekana. Oh mama we. Okay. Alafu sasa trimester inakuja, mimi nitailipa. I will pay for you the next semester. I will pay for you the next term. Oh, shukrani sana, asante sana kabisa. Wale wa kukuongezea wako pale, wa kukuongezea. Hii niko kategoria tatu. Na nilikuwa nimejitahidi kuongelea kategori 4, lakini nitaongeza ya 5. So hii kategoria nyingine ninaifikia, yani ni kategoria ya kukuongezea the others, wale wa kukuongezea. Anaona kwenye huko anataka ongezee. Kama ni mke wako, kama ni bibi yako, I mean, kama ni mke yako wala bwana yako, anaona umejali, umetia nguvu kwa namna iwezekanavyo yote. Alafu na anasema lakini madamu wala mume wangu umechoka, naona kama tunahitaji tufanye hivi. Kwani kuna shida na kuwaka. Kuna wale watu wengi hata mwanamke wala mwanaume mpaka tu anasubiria mwenziwe, yani tuseme mpenzi wake wala mumeo wala mkewe, anasubiria tu mpaka eti aja muulize. Usisubiri akuulize. Haiko mpaka tu subiri mtu akuulize kitu kama unaona kuna hiyo hitaji. Ingawa unaona kuna hiyo hitaji, timiza hiyo hitaji, usije kusubiri mtu eti mpaka kuelezee. Hapana. Hapana. Unakuta mtu ananyeshewa na mvua hapa nje. Niko kwa mfano ya kuongezewa, yani kumuongezea mtu. Wale watu, ile kategoria ya watu wanaongezeaka mtu. Anaona songa mbele, anasema ngoja nikuongezee. Anakupatia lift, anakupa, you know, and the lift is in different categories. It's not lift of the ride. Siko nasema tu lift of the ride, yani kuchukulia kwenye gari wala kwenye baskeli. Niko nasema lift in something you're doing. Anakuongezea. Kama ni shauri anakushauria, lakini unajua dada, unajua mama, ungelifanya hivi inaweza endeka mzuri, wala papa ukifanya hivi inaweza endeka mzuri. So mimi nasema kama siko hata mpaka kwa hii maisha ya kawaida hapa nje, hata na kwenye unyumba, hata na kwenye kifiansae. Najua wengi wanachukulia wenzao eti hey, mitamtumikisha, mitamtumikisha, you know, people have to understand this. Watu wanabidi waelewe kama Mambo inabidi uongezewe, na wale wanakuongezea, ile kategoria wale batu wanakuongezea, tuko naelewana? Ile kategoria wale batu wanakuongezea, unafanya hiki, anasema, "Oh, aka katu kanaweza kusaidia kwa hivyo ambavyo uko nafanya." Oh, kama ni kwa mafikiri, anakuongezea mafikiri. Kama ni kwa maidea. Nakumbuka kwenye nilikuwa jana, huyu baba, there are sometimes kuna watu ambao nawatembelea na sina, let me move this music by the way. Kuna watu ambao nawatembelea hata na sina mpango tu, lakini namuuliza, "Hey, baba, uko kunyumba?" "Eh, ndio, niko kunyumba." Okay, nenda pale tu tunakaa tuna mahali popote mimi nipo hakukosake mambo ya kuongelea wala vitu ya kuongelea, lakini sio hii mambo ya rugambo sasa hii ya mabibi yenyewe wanaenda wanaikala tu wanaongelea mtu fulani watu. No, but reasonable things which aligns, vitu ambavyo vina maana, vile vinahusika na mifikirio yangu, mifikirio yake ule mtu, sio hivi vya majani majani wenyewe mabibi na wamusika wengi wanaendaka ndani, wala hawa wengine wenyewe walishachawika makichwa zao ya mapombe, wanaikala na banaikala tu, banaikalia kupombe tu peke yake. Mimi sio hivyo. Hata naikala na nyinyi mko nakunywa pombe yenu na mimi niko nakunywa Bavaria yangu, wala niko ku Red Bull yangu, wala niko ku juice yangu, mpaka tuko kukitu tunaongelea kitu. Kama iko business ni my day, lakini bale batu bako naniongezea pia na mimi niko naongezea, tuko na jaliana. Lakini kuna wale utafika kwao hata hawatapenda waongee na wewe, hawatapenda hata wakupatie na idea yoyote, hatapenda hata asikie ile neno mzuri kutoka kwako, wala hata yeye wewe kusikia kwake, kwa sababu huyu uko nasonga mbele, mimi siko nasonga mbele, just in English we call them selfish people. Selfish people, wale watu wako tu pale nao. I'm on the point of niko kwa ile mtu, ile kategoria ya watu tunawaita others, yani wakukuongezea, wakukuongezea. Na bakia na kategoria ya watu wawili, mnisubirie kwanza. Wale wakukuongezea watakuongezea mkile chote ambacho uko unakifanya, mkile chote ambacho uko unatenda, batakuongezea, kama ni kwa mafikiri, kama ni kwa mawazo, kama ni kwa kitu chochote kiwezekanacho, yani kinaweza kufaidikisha, kinaweza kufaidikisha kila kitu chose cyagukiza mu buzima, mu maisha, muri business, mu bucuruzo, mu mukino gw'ibitekerezo, aho hose bariho bo kugira ngo bakuyambe. Bariya bo kukongerera, bari abo kukongerera, ariko bari abo kukugabanya ni ababyeyi ngo bari abo kukugabanya, abamama yawe, abapapa yawe, ab'umugore wawe, abande wawe, yumva ko songa, songa nyuma, pasipo kusonga mbele, songa nyuma, songa nyuma, rudia nyuma, rudia nyuma, rudia nyuma, bako pale mabaelezea. Tunaenda kuzile kategori mbili zinabakia sasa. Kategori mbili zinabakia, hii nyingine ni hii sasa, ule mwenye anakumultiplier, anakumultiplier. Bali waelezee sana aka nikaelezee mzuri kwanza. Aba hivi vitu vya kukazi aba tipi ndio maana sipendake kukua mchati za I will be in, they will be in to come on. Ndio maana sipendake kukua hivi kwa magrupe za kazi. Natoka kukazi, natoka nafika tu saa hii watu bangani natuma ma messages zinahusika na vitu ya makazi. Man, this is ridiculous, some things. Okay, anyway. Okay. Ile kategoria ya ule mtu, yani ya wale watu, ile kategoria ya wale watu wana kumultiply. Do you know to multiply? To multiply, that's in English, at the same time French, if Swahili, kwa Swahili they say kukuzidishia. I don't know if that's the Swahili right word. Multiply you, which means that kwa hivyo ambavyo uko navifanya, ule mtu, yani hiyo kategoria wale watu wanaingia ndani, wanasema, "Unajua, hivi vitu tunawezi vifanya hivi." Banatia multiplication make bakabikuba, bakabikuba. Nimbe wari ufite gatanu nimbe wari ufite gatanu, gatanu bakakakuba gatanu. Tuvuge watekereje nibura kuvuga ati ewan, dushaka kugira ngo turebe ko twacanga amafaranga, noneho turebe ko buri mwaka twaza turagurira umuntu inzu, buri mwaka tugurira umuntu inzu, buri mwaka tugurira umuntu inzu. N'umuntu akaza akavuga ati: "Okay, nico ko bimeze rero, njyewe ndakubwira, reka nkubwire ikindi gitekerezo." Akazana ikindi cyo kuvuga ati: "Ahubwo twakoresha buno buryo." Noneho ukabona igitekerezo cyawe aragikubye. Turi kujana. Now if it is in business, like you have, like, let me say $20, ufite amadolari 20 nanga se nibura 100, you have $100, you want to make a business, then that person comes and says, "Okay, You have $100 and you're thinking of starting a business. Now, that $100, I'm going to multiply it by 100 times or maybe by 2 for you. Nita multiply hiyo pesa ambayo unayo na ulikuwa unataka anzisha business mara pili wala mara 10. Bale batu bakukumultiplier, you know? So, ile kategoria ya wale watu bakukumultiplier, ile kategoria ya wale watu bakukuongezea. Jiulize, uko mwao wala uko mwile kategoria wale bakukugawagawa, bale bakukokota na wako narudisha nyuma, yani bale bakukusubtract. Uko wapi? Uko wapi? Muda yako ya mingi, muda yako mrefu unaichukulia wapi? Unaispend where? Okay, now let's come to the other one now. Ile kategoria nyingine sasa, bale tunawaita confusers. Confusers. You know confusers? Hey. Wakati unaona hao watoto kando kando, hao watoto kando kando, wala hata na these younger men or even these other men who are around or even women, you know, those who are around here. Unatafuta kategoria yao unaikosa, unatafuta huyu mtu yuko mkategoria gani? Kwa sababu wale watu watakuita tu, wakikuita tu, kuya tukunye. Kuya tufanye nini? Kuya tukunye boke wale. Hata kuuliza lakini mwa unaona maki, hata kuongezea, hata kumultiply, bali tu atakuconfuse. Napo utaanza kosa msimamo, ugatangira guta igihagararo. Tuko naelewana pale? Confusers, confusers. Them so, hata na wenyewe zaidi sana, na nao wenyewe hakuna kile ambacho wanakiweza. Kuna hivyo wanajiweza ndio kwa namna yao, lakini kwa namna mzuri, yani kwa kadiri hakuna kile ambacho wanakiweza, bali tu kuya tupige boke wana. Let's go and check, let's go and visit some girls, some girls, man. Let's go and visit some ladies. Let's go and visit some women. These are married people. Wao wanaoa, wana wabibi zao, lakini kwa sababu wamepata aka kamuda kako baokipe na batoto yao saa zingine, lakini ase baende ba visiting ba single moms, baende ba visiting bengi, you know, this is ridiculous. Baende ba visiting, ladies, for younger boys, let's take a trip, let's take a trip, let's, you know, those confused people habana msimamo kwenye maisha yao. They will confuse you. Now, as I try to finish up, na niko namalizia, niko nawauliza kama watu ambao nawapenda, like people whom I love, what category of people do you associate with between 50% and 100%? Kwa muda yako yote unaichukulia hiyo kwa maisha yako, hivi mwaka tumeianza, muda yako mrefu unaichukulia wapi? Unaichukulia kwa wale wa kukugawagawa, dividers? Unaichukulia kwa wale wa kukuongezea, wanakuongezea, wanakuongezea, unafanikiwa, unafanikiwa, unafanikiwa. Wale unaichukulia kwa wale ambao ni wakuu kumultiply. Umefanya hiki kisha wanakidoublinga, wanakitriplinga, you know? Ideas, they triple your ideas. Man, you thought like this, umewaza namna hivi, tunaweza tukafanya hiki, tunafika kukile, tunafika kuvile, tunafika kuvile. Wewe unamuonesha idea ya kupata tuseme $100. Yeye anakuonesha idea ya kupata 1000. $100 anakuonesha idea ya kupata 1000. Those are the multipliers. Uko na wale, uko mubale, or you are in the confusers, wala uko mubale ba kuconfuse. Twende hapa kwenye hakuna namna. Twende hapa, twende. Ni sasa kwenda kukazi, anakuita sema muende kupiga boki. Sasa kwenda kukazi, anakuita sema muende kupiga boki. Nimeona wengine wameanza kwenda kuanza kuuzisha nani madrog. Watoto wamoja wameanza kwenda kuuzisha madrog. Nimewaona na wengi tulikuwa tunawajua, hata hawa wenyewe wamepostiwe. Lakini kuna watoto wengine wameanza kuuzisha madrog. Drugs. Starting to start selling drugs at the age of below 30. A younger man, a younger woman, younger people who just got here. Why? Because they are with those confused brain. They are with those confused categories of people. Kwa sababu wanajiunga na wale, wanashiriki na wale wenyewe wako confused zaidi sana. Twende hapo kufanya nini? Wo, hata uliza hiyo kesi, twende wale. Seriously, we have to ask yourselves. We have to ask yourselves and we have to ask ourselves, what categories of people, what category of people are you around This 2022, mwaka 2022, unakaa wa unazidi kuwa na watu wa aina gani muda mrefu kwa hii mwaka yenyewe tunaofikia? Mwenye huyu mwaka tuko ndani. Jiulize na baadaye kuchunguza wale watu, ile kategoria za watu zenye unaishi nao muda mrefu. Kufuatana vile nimeziwa explique. Ujiulize hawa watu wenye nawapatia muda wangu zaidi sana. Alafu sasa kufuatana na vile kule kwenye niko naenda, kule kwenye niko naelekea, kweli are they supportive to my idea? Are they supportive to my business? Are they supportive to my philosophy? Are they supportive to what I'm doing? Know your network. Know your network. Is your network a destructive network? Is your network a spoiling network? Is your network a progressive or developmental network? I know. Singalileta hii topic, ingelikuwa ni kuona sione venye iko na happening hapa kando kando. Singalileta. Nimesikia ati wengine wamefanya business, wamefanya vikundi vikundi vya kukua na these younger men around in our communities wamefanya vikundi vikundi, wakati marafiki zao wanaenda kukazi, wanabakia na wako nashambulia wabibi za marafiki zao. There is this kind of behavior iko hapa na ilikuwa na hapa hapo Kyangwali, bale benyewe balikuwa naishi Kyangwali, balikuwa naijua pale Kagoma. Pale Kagoma walikuwa naijua. Hivi vya kuchangia changia babibi navyo vimefikia hapa mu masteti za mingi kwenye kuko banani ba Afrika ba mingi. Bimishanja tokea na bimishanja tokea, lakini batu bakwe hangi. Bwana naenda kukazi, batipe banabakia banaenda kushambulia bibi yake. Banaenda kumtembelea bibi bwana haiko kukazi. I mean iko kukazi, haiko kunyumba. Banaenda kwenda kumkalia. Je, mnaenda kukalia bibi wa watu na japo bwana yake haiko? Why do you want to go and tempt somebody's wife? Yet you know that the husband is not at home. That business is there. So imagine, ona kama wale watu, ona kama wale watu, ona kama hiyo kategoria wale watu, ona kama hiyo kundi. Do you think that's a right category to be in as a younger man, a younger married man? Do you think that's a right category? That business, like these ones which have been in Africa, in some of the communities back home, especially the example giving Kagoma. Kagoma, those wenye walikuwa wanajua Kagoma. Is that a good behavior? Is that a good habit? Is that a good category of group of people to be in this 2022? People, you have to be careful. Nitaongea hata nikifika na msanduku, nitakuwa na niko naongea na niko nawaelezea ukweli iko wapi. Ibintu dufite kubishyira mu gaciro, tukimenya, tukabona identity. Ndaza kuzana topic ijanye no kwimenya. Kwimenya, ukagira standards zawe. You have your standards and then you work by your standards. Wengine wako muzile magrupe, wako muzile kategori za watu, banachanga nani, banajiunga na bale batu tu, ba mudomo mudomo. Urabizi runaka, urabizi runaka, urabizi runaka, umuhungu wa runaka, umwana wa runaka, mwabaye ikinyamakuru. Mwabaye ikinyamakuru. Wait for what is on, wait for what is on Google, wait for what is on social media, wait for what has been shared, then share that. But going to create information which has no ground. Kwenda muna create mambo yenye haina msimamo, yenye haina matokeo, yenye haina kwenye inatokea hata. Those people, you have to avoid those people. Bale barugambo rugambo. Na banaume banakuwaka barugambo rugambo. Be aware of this. Banaenda wanakaa pale. Lakini unajua ngo ule sababu na hii, sababu na hii. Kwa wale wenye bana masikio yenye shashutama chambu cha nura seni kushutama, bana ichukulia uhaki na japo uhaki ya wapi? So zile makategoria ya watu, hiyo kategoria ya watu, ingawa uko muzile magrupe za watu kama hao, jua kwamba hii 2022 you are in a wrong spot. Let me take a little break before I finish up. What category of people are you associating with? Uko ni mkategoria ya watu ba namna gani? Bakukuongezea, bakukumultiplie, bakukugawagawa, bakukuconfuse.
Uko mu hii business, uko mu business fulani, mtu anakuambia hiyo business ni ya mbaya bwana, hiyo business ni ya mbaya bwana. Hakuelezee ni ya mubaya namna gani, hakuelezee ni matokeo gani mabaya, lakini hiyo business ni ya mubaya bwana, hiyo business ni ya mubaya bwana. Je, ni ya mubaya? Hiyo idea ni ya mubaya bwana, hiyo idea ni ya mubaya. Ah, hapana bwana, ah, hapana. Oya, oya, icyo gitekerezo oya basi, oya, icyo gitekerezo wapi, nta kigenda. Esi reba. Nta nagwaje n'impamvu, hakupatia hata na masababu. Wala kuongezea na namna gizo na hizo, ukaimodify hiyo wazo yako. Lakini ni ya mubaya, ni ya mubaya. Alafu ya mzuri ni ya wapi? Jua marafiki zako, jua kategoria ya watu ambao unawaishi nao. Elewa, baelewe mzuri. Kama hawako wakukufaidikisha, kama hawako wakukuongezea, kama hawako wakukumultiplier, kama hawako wakuku banamna za kukufaidikisha, za kukuongezea, bakukumultiplier, na ni zile makategori za kukokota na ziko narudisha nyuma, na bako na kugabula gabula, habataka kuwe na rafiki, habataka kuwe na nani, habataka kuwe na mtu wa maana maisha yako. They are there. Oh Lord. Oh Lord. I say unaendaka mupoli kukata fimbo kwa sababu ya kutoelewa fimbo yenyewe unaenda kata, unakata fimbo yoyote yenyewe unakutana mshamba. Yaani mupoli. Ngo ugiye guca inkoni mu shamba, utazi inkoni ugiye guca, ucaga iyo ubonye iyo ari yo yose. When you go to the forest or to the bush to cut a stick and you do not know or not understand what kind of stick you need, you want, you just cut any stick. I'm trying to say, wakati nawaona wale wote wanakimbilia wako tu hapo, muko na, vile mnasema aseni kuenjoy, aseni kuenjoy, aseni freedom, aseni na kadhalika, hiyo mambo ya upumbafumbafu yenyewe wengi wengi wanajijaza ndani. I say you're in developed countries and muko na enjoy, muko na faidika, muko nafanya hiyo mambo ya ujinga ujinga ya upumbafumbafu yenyewe inazidi zaidi sana watoto wachanga. Na these younger men around here, not younger boys, younger men. Mnasema sasa mko na faidika, mko na enjoy, mko mu freedom, mko munini. Unaona ananja ni mmoja, wanaenda wanakuwa wawili, wanaenda wanakuwa watatu, wanaenda wanakuwa wanne. Jiulize, ile group yenu, ule rafiki yako, hiyo group yenu itawafikisha wapi mwaka huyu 2022? Jiulize kwanza. Jiulize. Nilishawambia mie, nitawaelezeaka kisha nijendee. Lakini ukweli ya kwamba Wagreek ndio wao walisemaka eti maisha yenye haufanyie examen haiko maisha ya kuishi, haiko maisha inafurahisha kuishi, kwa sababu ingawa hawezi chunguza maisha hiyo ambayo unaishi na uone unaishi maisha yenye kwa namna gani, yenye kadili vile unaipangia, vile unastahili, eti hiyo maisha haiko maisha ambayo inabidi uendelee ndani. Bali ni Wagriki, those are Greeks, that if your life is not examinable, if you cannot examine your life and give accountability, there's no reason to live that life. So when you're just following your friend, following your friends, they are doing all the bullshit that when you asked, bale watu watakufikisha wapi? Muko na shabaha gani? Muko na lengo gani? Mnaona kama vile mko naelekea mahali yenyewe kwa namna hivi, na hawezi kuidefend na pasipo kutumikisha tu, yani ile bibuli bibuli eti you know what man, we are enjoying man. Hiyo mambo ya zile majibu, najua hizi majibu zenyewe wajinga wengi wanatumia eti wana enjoy, wanafanya vile ambavyo vinawafurahisha hivyo hivyo. Leo, kesho, baadaye ya hapo, kesho na kesho yake na kesho yake, pasipo kutumikisha hiyo majibu, anakupatia majibu yenyewe unaona ni majibu yenyewe kwa defend, yenyewe na hizi defend. Jua ya kwamba you are in a wrong group.
You are in a wrong group. Na ni inabidi urekebishe, kwa sababu hatutaishi maisha ya miaka 100 zaidi. Okay, tunaweza tunafika 100 zaidi, lakini hatutaishi maisha ya 1000 years. We're not gonna live 1000 years. You must give accountability. You must examine your life you are living, and then you're able to give the accountability tomorrow. Yeah, I think we are together on that point. If you think I'm lying you, ask some people who had the wrong friends. If you think I'm lying you, ask the people who have lived with a life of just, I'm just going to follow what is sweet in my mouth. I'm just going to follow what is sweet to my body. But I'm not going to follow what is hard to my brain. And then you see where those people are. Examples, you know those examples very well. And it's now your task to take account of this and take responsibility of understanding that you need to open your minds and start looking at the people you're living with today, tomorrow, and after tomorrow. Because the same people you're living with, the same behaviors they got, those are the same behaviors they're going to be with you. Hizo ndizo tabia pia na wewe utaziiga. Mafanikio yao ndio hiyo mafanikio pia na wewe utayaiga. Alafu baada ya hapo wakifaulu na wewe utafaulu. Sasa swali ni unaishi kando kando ya watu wa aina namna gani? I know you have heard people when they try to put the principles of success, they say that ingawa unataka kufaulu, kuwa karibu zaidi na wale wenyewe nao wana shabaha ya kufaulu. Lakini ingawa unaendelea kuwa karibu ya wale wanataka washibishe ndio matumbo zao, wanataka tu washibishe yani tuseme washibishe wengine na kadhalika, hivyo vitu vyenyewe havina accountability. Mpaka na wewe mambo tu ni yengine. Namalizia na niko nasema eti kuwa angalisho, kwa sababu wale wote wako kando kando na sisi. Watch out, be watchful. They are all around. And by the way, like I said, sikusema eti wale wote hawana maana, ila wana maana ya kukufunza. Wana maana ya kukufunza, kwa sababu those are the challenges around you. Zile ni mafunzo kwako. Zile ni mafunzo kwako, yani ni machallenge kwako. Haisemeke eti ni maadui, ila ni mafunzo kwako. Inabidi bakuchallenge. Na hapo sasa ukisha kuwa challenged by them, then you just know how you're walking. Yani ujue sasa uko unatembea namna gani. Kwa sababu umejua kama kuna miba kando kando na wewe. Kuna miba kando kando na wewe. Miba ni ile wenyewe wanakuja wanakokota na wako narudisha nyuma. Ni wale wanakuja na wako nataka wakutosha marafiki zote. Ni wale wanataka usimake bakupunguze, bakupunguze, bakupunguze. Ndio hizo mamiba niko nasema, ndio naongelea. Ndio hizo mamiba niko naongelea. Lakini jioni ya kwamba wanadamu wako namna hiyo. Tunahitajiana, lakini tusije tukasahau kama sio wote wanakutakia mema 100 kwa 100, wala hata na kidogo, lakini watakuwa funzo kwako. So jiulize, uko kando kando ya watu gani? By the way, nasiamalizia, did you nasidanganye, haujakuwa na rafiki unaenda naye mnaenda kutereze nzele, eh? Mnaenda kutereze nzele, lakini mnafika kule mnajua kama yeye mmsindikiza ndio yeye mwenye nzele hiyo, lakini mara moja, mara pili, mara tatu, lakini cha kushangaza unatokayo kumutreze demu huyo, kisha nyuma kijana naye anapitia, anaenda naye kutia mambo ya, anaenda naye kutia nani, maana naye kutia mtego yake kule, anaenda kutega mtego kule kwenye wewe ulishamaliza vyote, na japo ndio yeye alikuwa mtu wa kukusindikiza. Friends, friends, mnaona hii friends, Yaani marafiki anakutosha demu na japo ndio wewe ulikuwa mwenye demu na vitu vilikuwa vishapita zamani, wala hata babiani. What does that mean? Kile kinakuonyesha kama muvyote vyenyewe uko nafanya, kuwa angalisho, kuwa angalisho. Wale wote unawaita marafiki zako wa kukujali, wenye kukujali, kuwa angalisho, kwa sababu ni wanadamu, na tumeongea kwa muda ulioisha kama wanadamu wanataka kila kitu chote kiwe chao. Hiyo ndio karakteri, yani ndio nature ya mwanadamu. Hiyo ndio vile mwanadamu iko, ndio hivyo aliumbiwaka. Na ndio maana baadaye kuona hivyo kama hiyo kutaka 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 watu watakuwa wanaleteana mashida. Ndio maana kulikuja kitu banaita sheria. Ndio maana kulikuja kitu banaita sheria, na ndio sheria inatusaidia kujua kama ukitendea rafiki yako kitu hiki wala mtu kitu hiki, repise ni hii, yani malipo ni hii. So that's why law existed or exist. But vile sheria ya kila mwanadamu inasema, jueni ya kwamba ni sharti uelewe mwanadamu anatumikaka namna gani, na hapo sasa we ujue utajiunga na wanani, hautajiunga na wanani. Kwa sababu gani utajiunga na watu fulani, kwa sababu gani hautajiunga na watu fulani. Na usiende ukawatukane, usiende ukawafanye vibaya, ila jueni ya kwamba wale utaishi nao ndio wale wataacha unakuwa mtu fulani kesho, wala kesho yake, wala watoto yako wanakuwa watu fulani, wala hata wewe mwenyewe, wala bibi yako, wala bwana yako. Kwa watoto wachanga, your friends will very much contribute to your life. Your friends will very much contribute to your life. So the category of people you're going to associate with or you associate with, my brothers, my sisters, those are the same people you're going to live a life like theirs. You're going to live a life like theirs. Those who give most of your time, those people, the way they live, pretty much will live also alike. Seriously. Unless if you're smart enough. If you're smart enough to strategize, yani unacheza hiyo kabumbu mzuri. Lakini kama ukuwe hange zaidi sana wale ambao unashiriki nao, unajadiliana nao, unajali nao, maisha hiyo wanaishi ndio pia na weye utaweza kuishi mpaka tu akose kama una ile uwezo ya kucheza kabumbu mzuri mpaka tu they are your friends but you still live your life. Ni wandugu, ni marafiki zako, lakini unaishi tu maisha yako. Okay, na niko namalizia our topic today, yani topic yetu ya leo ilikuwa the category of people that we live around, that we live together, yani namna, yani aina za watu ambao tunawaishi nao, aina za watu ambao tunawaishi nao nimeziongelea pale, na pia hizo namna zinaweza zikakujali namna mbaya wala namna mzuri, kufatana na aina wala namna hiyo ya hiyo kategoria ya watu, yani hiyo aina ya watu ambao unashiriki nao muda mrefu yako. Yeah, what kinds of people you associate with? Are they the multipliers, the dividers, the subtractors, or the confusers? So depending on those categories of people you associate with in this 2022, that will determine your success tomorrow. That will determine your change of life tomorrow. And therefore you have to be very careful. I just want to pass this to you and be aware of that. Okay. Special announcement. Don't hate anybody. Don't hate anybody, but know who you're giving your time. How much you're giving your time to who. To what category of people. Don't hate anybody. Usimuchukie mtu yoyote hata fulani. Ila jua ule mtu, wale watu, ile kategoria ya watu nawapa muda yako mrefu ni kategoria ya watu gani? Kwa sababu zaidi sana kwenye mafikiri yako naitia, ndio hapo Kunatokeaka matendo ya mwili yako. Pale unatia mafikiri yako zaidi sana, ndio hapo kunatokea, yani kuna influence mafikiri ya mwili, yani matendo ya mwili yako. So where you respond so much with your brain, with your knowledge, with your capacity of thinking, the pretty much the same place that your brain directs your body. That is when you're studying coordination, human body coordination. So where you align your thoughts, where you so much think about, what you so much think about, that's where your brain responds your body to act. Response to stimulus. Wale wanasomaka biology banaelewa, sitaki niingie kule ndani, sitaki nipoteze watu wangu. Alafu jua vile wanapatia muda wako ndio wale ambao watainfluence maisha yako, wani watadetermine maisha yako wala namna zako za kuishi. Mkiona mzuri, mkitazama hao watoto mzuri wetu, na niko namalizia by the way, mkiona vile wanajikamata sana ni kwa sababu wanajua kama matelevizio ndio hizo zinawapatia muda sana kuliko nyinyi wazazi wao. So wakati televizio zinawapatia muda sana, hivyo vyenyewe wanaona kwenye televizio ndivyo hivyo wanatosha ndivyo hivyo wanatia kwenye mafikiri yao, in what we call subconscious part of the brain. That's the science which I don't want to go in. So from the subconscious part of the brain to the conscious part of the brain, then it comes to their body, and then banaanza kufanya hivyo vyenyewe wanafanya, banaona kuma video, kuma hizo ma televizio, banachukulia muda mrefu sana na wako naangalia. This one it's not a lie. Kama kawaida siwadanganyake, bali wale wenyewe wana kichwa ngumu zao ndio wale ulishajifunzia wapi, unaviwa namna gani, unaviwa namna gani. Lakini ukweli ya kwamba kwenye unatia akili yako yote muda mrefu vinaenda mwa akili, baada ya hapo sasa vinaenda ndio vinatoka kama vitendo vyenyewe uko unafanya. So bale marafiki zako wenyewe unaishi nao muda mrefu, bale ndio baba wata influence maisha yako, ndio baba watasababisha maisha yako ambayo utaishi baada ya hapo. Alright, thank you so much guys. Asante sana, nashukuru. Uwiringiyimana, I think you can see me Dorcas. Thank you so much. Asante sana kabisa. Wale wote ambao walikuwa wananitazama, nimewashukuru na abashimye mwese, mwakoze cyane. Nizere ko ibintu mwabyumvishe. Wasa Wasa Moses, thanks for the great topic. Yeah, it's a great topic. So understand it very well. Nabashimye mwese, mwakoze cyane. Asante sana. Thank you so much all those who have been in. No, what category of people, jua wale watu ambao unashiriki nao muda mrefu, kwani hao watu watakuinfluence maisha ambayo utaishi baada ya hapo, hii mwaka ambao tukomo. So wakati unasema eti hapana, haiwezi wezekana, haiwezi wezekana, niwezi unisongelee nikupatie sayansi na husika na hivyo vitu, kwa sababu ingawa wajue vyenyewe niko nasema, ukiona hao watoto wameanza kufanya vile mambo ya ujinga ujinga wao wanafanya, uende nyuma kadogo uone kwenye bako natia muda mrefu, uone marafiki zao, na baadaye kufika kunyumba uone vitu vyenyewe wako ndani, utakuta kama ninyi kalenda alikuwa anasema kumbe ni kweli. Kwenye unatia akili yako sana, ndio hapo mwili yako nayo inaanza kutenda kufuatana na vile ambavyo unapatia macho yako sana. So vile nani huyu daktari naye daktari alitumika kwa vitu vya uongo, yani the neuro is a neurosurgeon, if I'm not mistaken, is a neuroscientist. This guy is called Dr. Spencer. Dr. Spencer ndio alisema eti where you put your brain, where you put your brain, where you put your brain, it is where most of your attention is, and thus the influence of your body. So which means that pale ile vitu ambavyo unaangalia sana, wale wao unajadiliana nao sana, wale unawapatia muda mingi sana, hiyo muda mrefu unawapatia, vyenye wako nafanya ni hivyo hivyo mpaka na wewe mpaka unaenda kuanza kuwa nafanya kwa muda ufuatao. That is from science proven research. So siko na wadanganya, lakini ukweli ni hiyo. Alright. Na siseme eti sitaki kusema eti sasa wewe unajadiliana na wanani. No, I have friends tu, na mimi niko na marafiki na ninatembelea tu, ninatembelea watu tu pole pole. Kama niko na kawakati nafika kule, ila tu jua kwamba jua kwamba iwe televizio iwe wale watu Jueni ya kwamba na television nayo tunaikamata kama mtu, kama watu, kama kategoria ya watu. Kama television ndio inapatia muda mrefu, ndio kumaanisha eti hiyo television venye vinafanyikaka kule ndivyo hivyo mpaka tu navyo utaanza kuwa natenda. Ndio niko nawaelezea, iwe watoto iwe wazazi. So mwelewe hii mambo, niko nataka niifanye teketeke. If you give your time very much to TV, like you know these days about the phone, kila wakati ni hivi ni hivi hivyo, napatia muda zaidi sana, mpaka hivyo navyo ndivyo utaanza kutenda kufuatana na hivyo. So television nayo iko mwile kategoria vile vyenyewe vinakuongezea wala vinakutosha. Television inaitumikishaka nini? Kama television naenda pale sasa, mimi wakati naenda hapa if I'm like watching a television, ninaenda tu kuizi ma discours, naenda kwa madiscours. Lakini kuzile madiscours kuna kitu ambacho niko najifunza kwa wale ambao wanatarajia niwe kama wao. Lakini kwa television huko wako wengi wanasema eti wako mleisure time, wako mwenye nyakati ya kujifurahisha. Unachukua muda ya kujifurahisha saa 2, 1, 2, 3, 4. Ase uko unajifurahisha, ase uko unajitosha ma stress, zile ma stress za 4 hours. Jua ya kwamba saa 1, 2, 3, 4, 5 eti uko unajitosha ma stress. Tafuta kitu cha kufanya chenye kinaweza kukuekipea akili yako, chenye kinaweza kukuongezea mafaidiko wala elimu, pasipo kusema eti you are just there to spare time, yani muda, yani saa zikimbie. No, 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 no. No. Ila haiko kitu kizuri, kwa sababu vile ambavyo viko natendeka kule ndivyo hivyo mpaka navyo vitatoka waanze kuvitenda, kwa sababu siansa inatuonyesha kama ukweli ya kwamba kwenye unatia akili yako yote ndio pale kutatokea vile ambavyo vitaanza kutenda. Na nini namalizia hapo. Mulale salama. Uburyo tubanyemo n'abantu ni ryo jambo uburyo twagendana nabo. Ya Uwiringiyimana Queen, yeah, waba umwanafunzi mwiza. Yeah, you can be a good student. Yeah, mama huyu kama dada kama mama anasema eti jambo mkuu ya hii maongezi ya leo ni wale watu ambao tunaweza tukaishi nao, no, vile tunaweza kuishi na wale watu ambao tunaishi nao, pia tunaendelea nao, wala tusiendelee nao wala hatuendelee nao, ndio jambo mkuu. Ya wabyumvishe neza, nagavuze cyane ariko ntago gakubiyemo. Umenye ni na televiziyo nayo irimwe muri ibyo ngibyo, nimuyihe umwanya mwinshi, urebe ibisetsa gusa, urebe ibisetsa gusa, nangwa ureba za pornography, nanga se ureba za gatuni nkuko abana ubona babikora. Ibyo nabyo nibyo abana bagenda bagakora. Uwo mwana bamubaza ikibazo ugasanga nta nicyo yasubiza, kandi ku abana b'imyaka iye bafite indero nyiza izijyanye n'ibijyanye n'ibyo akwiriye gukora mu mwanya runaka, ugasanga bo bari kure, bari ku rundi rwego. Ariko uriya mwana wawe, kubera ko umwana wawe umwanya gwe munini ni yaguhaye amagames, uramubaza ukabona tu ntacyo azi. Ibyo ni ibintu bizwi kandi ntandaja muri siyanse cyane, ariko narangije. Ariko ibyo ni ukuri. Rero gahunda yanjye njyewe niyo kubahindura imitekerereze, nta kindi. Change your mindset, hindura imitekerereze. So 2022, iri ni ijambo ntagasize inyuma ryo kubafasha, nubwo nakesheje kuribagezaho. Mugire ibihe byiza kandi mwakoze cyane, Imana ibafashe. Ndabakundaga cyane kandi buriya.